Corruption imekithiri katika mahakama yetu, na hiyo ndio challenge kubwa yenye huwa tuna face. Busia defilement cases huwa zinauzwa, sababu wakati unaanza kufanya kesi karibu na prosecutor, itafika dakika unaona mnaanza kukua maadui, na immediately mnaanza kukua maadui, hiyo kesi ishaharibika kama hawajakubaliana, kwa sababu system zenye ziko, kuna wakati file inafichwa mahali ili isipatikane, na unapofuatilia wanaona like wewe ni kama adui kotini. Kwa mfano, mtoto anadefiliwa akiwa na 16 years, atafika 22 years kesi haijaamulika kotini.
Ni kwa sababu ya ufisadi, ambapo unapata ya kwamba hata kesi ikikuwa kwa ufisadi, nikiongea juu ya ufisadi, ninaongea juu ya ufisadi kutoka nyumbani. Unapata mtoto amedhulumiwa na unapata mzazi anapatiwa kitu kidogo na hapeleki kesi mahakamani. Amepatiwa, hata saa zingine wengine wanapatiwa tu gunia la mahindi na hayo mambo yanaishia hapo. Jambo la kusikitisha sana ambapo unapata tena waathiriwa sasa wanaanza kuishi kwa uoga. Unapata wale ambao wamewadhulumu wanaanza kuwatishia maisha, wanawaambia he, umefika wapi sasa? Sasa nitakuua.
So when cases go through the justice system, at a particular time you'll find that people try to corrupt the system. The parents might be bribed, what we call kangaroo courts. They sit at home, agree. They are paid small stipends like 10,000, 5,000 to make sure that they don't go further to follow up the case. At a particular time also, if they go through the justice system, there are some within our justice system, we are in Kenya. At a particular time, some people with good financial muscles make sure they work out to confuse the accused or the victims or the families of the victims to ensure that at a particular time, even some approach us, please, we have agreed at home, can you allow us to withdraw the case? Which is very hard. People don't know what is supposed to be done. They are not looking at the best interest of the child. They are looking at their own best interest, which is a challenge. And when we are handling children issues, we need to look at the best interest of the child. So the community, the people in the justice system, and even the parents are actually a challenge to ensure that our children achieve justice. On sexual abuse cases, so long as the proper documentation has been done, the P3 has been filled, the police are aware, the people in leadership are aware, even if the perpetrator is on the run, the P3 does not get spoiled. If he comes within that period of time and we are notified with the community or anyone who sees these particular people, we're able to arraign this person in court and he will be charged and will be given the jail term as it deserves with the court. And we are working with the judiciary, the ODPP, and other relevant stakeholders in justice system to ensure that cases of children take the shortest time possible. And I'm happy they will still have a challenge because of the number of magistrates, maybe issues of police files getting lost, and other challenges. I cannot say we are perfect, but at least for the last 2 years, there's been a change in the trend on which how cases are done. So we call upon that actually they continue serving us and make sure that the cases are done quickly. And we are calling, if at all we shall be in a position, the government to support us at a point, or if at all there's a person willing to support us to have a facility that will be hosting these victims or survivors of sexual violence, it will be very important for us if at all we can get a support either from the government or other development partners that is willing to support us. So we are talking about the number of cases that they have, the backlog they have. Looking at also the trend and the cases in Busia, there are many. So we are looking at the issues of the staff and the resources. I know that's the challenge, because when you go to other places, the courts are many. In Busia, you only have one court, but other places you can get a court within a sub-county. So you look at the workload of the county, we cannot really blame them, because we are looking at the workload they have vis-a-vis the cases they have, and the magistrates also they have. The number is too little, because like other areas, we have a specific court for children. But here you see that because of the workload they share, magistrates share. If we could be having a court specifically for children and a magistrate specifically for children, it could be easier, they could move very fast. But you'll find a magistrate handling more than cases of sexual violence and other cases, which is also a challenge. We cannot blame them. The workload is high.
2016 Januari tarehe 1, msichana alikuwa ameenda kutembea, alafu jioni njiani kurudi nyumbani ndiye akashikwa na vijana watano wakamgang rape, alafu Mmoja wao vijana alikuwa anatoka familia ya chief, akatembea naye kitu 2 kilometers akampeleka mpaka kwake. Fika kwa fence kwao, akatoa msichana wangu nguo zake zote na akamwambia ningoje hapa nakuja. Huyu mwingine wa chief niliambiwa si hawezi shikwa huyo. So kesi ilienda yako vijana wanne, kaenda alafu 2016 hiyo mpaka 2017 Julai kesi ikatupwa, hakuna evidence. So huyu wa chief kuona kesi imetupwa akarudi, kajaribu ashikwe na isingeweza. So ikabidi nikatumia polisi wa kutoka Siaya ndio wakamshika. Kumshika 2018 kwenda kotini, hao watu wakabadilisha P3, although nilikuwa na copy. Sasa the first case ilikuwa defilement ya vijana wote watano, hii yake attempted defilement. Kuenda kwa polisi Bumala, nikaambiwa hiyo kesi itaenda hivyo. Nikaenda paka kwa prosecutor, akaniambia hiyo file itaenda vile imeandikwa hivyo. So niliona hapa sitapata haki, kwa sababu vile nilishika huyu kijana wa chief, walikuja wananiletea pesa. Kwanza waliletea 120,000, nikasema mimi wacha koti nitaamua. Wakaenda paka around 200,000, nikasema kesi nitaamua, koti nitaamua. Kwenda kuulizia nikaona sasa sitapata haki kwa sababu P3 imebadilishwa. Sasa nilikuwa nazungushwa tu. Kuja siku fulani, nikienda tarehe 5, kumbe huyu kijana amepelekwa tarehe 3. Kiambia enda tarehe 8, kumbe ataletwa tarehe 10. So nilienda hivyo kitu 6 months, nikaona hakuna haki napata. So nikawachana na kitabu ya daktari defilement. Na bondi ya huyu kijana naye wanasema attempted defilement. Kitu msichana wangu alikuwa miaka 15 na miezi 3. Kitu ningeomba kama naweza pata usaidizi, nataka haki itendeke kwa mtoto wangu. Nijue vile kesi iliendelea na vile ikatupwa, hakuna evidence na mtoto wangu alipatikana kama amekuwa defiled.
Aliporudi akapata huyo mtoto kwa ndugu yake mkubwa, yeye akachukua huyo mtoto akampeleka kwa nyumba yake. Sasa hawa wakaassume kwamba ndiye anaenda kujitayarisha waende kwa ampeleke kwa daktari huko Hakati. Kumbe huko kwa nyumba vile alifika na huyo mtoto, kazi yake ikawa sasa achukue huyo mtoto ampeleke kwa kitanda aanze kumtumia. Kufikia hapo, yani huyu mtoto ilipojulikana kwamba amenajisiwa, tulimpeleka hospitali ya karibu kwanza, ilikuwa ya Buburi Community Hospital. Baadaye maneno ilipofikia kwa chief, wakaamrisha huyu mtoto tumpeleke Sio Police Station aandikishe statement, alafu apelekwe kwa daktari wa serikali aende apewe P3 form. Mtoto tulifanya hizo zote, alafu baadaye ikawa sasa mambo ikawa hapo kwa police station. Kesi yake haikuenda hata kotini, ni hapo tu police station, mara kuja uchunguzi, tunaenda na watoto wote ambao walikuwa hapo, wako hapo kwangu nyumbani, wakaandika statement, baadaye wakasema bado anafanya uchunguzi. Ikawa akaita yule mhusika ambaye ni mwanajeshi huko Kahawa Garrison Nairobi. Alikuja, alipokuja sasa sisi upande wetu akakatiza mawasiliano, ilikuwa mtoto aende apimwe kwa psychiatrist, na hiyo ndio ilikuwa mwisho. Hasina mawasiliano yoyote kwa police station, na hata ukiwauliza wale maskari walikuwa wote walienda transfer wote wote kabisa. Kuliwa. Ningependa mkono yote ya sheria isaidie huyu mtoto vile haki yake ipatikane.
Wangu ndiye alidhulumiwa miaka 13. Akakuja akazaa mtoto kijana. Kukuja kwangu akaniambia, mama, kenye nakuomba ni hii, wacha nikulipe 15,000 tutupe hii kesi. Nikaambia yeye pesa haitoshani na uhai ya mtu. Pesa nikaenda na mtoto paka Kakamega, ambapo mimi nikatafuta advocate wangu Betty Maloba anisaidie, lakini sikuona mafanikio ya Betty. Aenda hivyo, Betty hakukuja kunipa vyenye imeenda.
Alex Etang akaniambia ulikuwa unakimbia ati wewe ndio unajua. Sasa umepata nini? Kapaki tu hivyo, nimepoteza ng'ombe zangu mbili, nimepaki na mtoto, hakuna usaidizi, mtoto.